Samuel chapter 30 verses 1 to 6. Title ni Maisha yakiwa magumu tufanyaje? Maisha yakiwa magumu tufanyaje? Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, imefika sana wakati wa wewe kunena na roho zetu. Hebu nena nasi kuanzia sasa mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Kabla ya hadithi, nitasoma kitabu tulichosomewa cha Zaburi 121 aya ya kwanza na ya pili. Nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitatazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Watoto wote naomba tusimame nikifanya fundisho hili kidogo kwenu. Simama, watoto wote wasimame. Kama ni mama na umeshika mtoto, simama. Hiyo kuna sababu, kwa sababu watoto wote wanaelewa na wanasikia. Usiposimama, siku ile atakuwa mkubwa, ukimwambia simama, hata simama. Simama kwa niaba yake. Watoto wote simama. Ni wangapi wameona mlima? Biblia imeniambia natazama mlima, msaada wangu utatoka wapi? Wangapi wamewahi panda mlima mkubwa? Ehe, wewe unajua mlima gani? Aha, huyu anaambiwa anasema gani? Mount Kenya. Na wewe? Mount Elgon. Na wewe? Everest. Na wewe? Kilimanjaro. Haya, si umesikia milima? Sasa siku moja mtu mmoja anaitwa Mzungu. Sema mzungu. Mzungu. Alitoka ng'ambo akakuja Kenya. Akakuja wapi? Alipofika Kenya akasema nataka kwenda kupanda mlima Kenya. Hiyo mlima Kenya ukienda huko iko sehemu za Nyeri. Mnajua Nyeri? Huko Nyeri ukifika unaona mlima, ukiwa kabla hujafika Nyeri unaona mlima huko juu. Ukisimama Nyeri town unaona huko kuelekea Naro Moru huko juu, unaona mlima umetokea kwa mawingu juu. Inatokea mpaka inagusa mawingu. Huko juu hakuna miti, ni mawe peke yake. Sasa huyu mtu ambaye ni mzungu akaenda kupanda milima. Alipoenda kupanda mlima, haupandi hivi kwa sababu utaanguka, ni telezi. Unafunga kamba, unafunga kamba, unajifunga kabisa, alafu kuna kitu moja unashika kamba iko na ni mrefu, unashika hivi, unarusha, inahuku kwa juu, alafu unashika hivi, unasikia inashika, alafu unaanza kukwea, unachukua kamba, unakanyaga hivi ukipanda. Ukifika huko juu unatafuta mahali pa kusimama, alafu unarusha tena, inashika mawe mengine, unapanda. Akapanda, akapanda, wenzake wanapanda pande hii na pande hii, naye anapanda. Alipofika huko juu, akikaribia, akiangalia chini anaona ukungu. Mnajua ukungu? Ukungu kwa Kiingereza inaitwa mist. Mist ni nini? Ni ile kitu inakaa kama moshi moshi wakati inataka kunyesha, unaona utalaiboni hivi kitu inapanda kama moshi. Na ukienda pale hivi unaona si moshi, ni kitu kama mawingu, inaitwa ukungu. Akiangalia chini anaona ukungu, akiangalia juu hivi anaona mawingu, haoni chochote, maana chini ni huko. Kama hapa na wapi? Kama hapa na mbali sana ambapo hawezi ona. Kama huko kwa ile miti ya mwisho, huko kwa mawingu, si unaona? Akawa anapanda, akahuku hivi akapanda. Sasa ile wengine wamekaribia kufika juu, naye akafika hivi akasikia inashika, akapanda, akapanda. Sasa ile ako karibu kufika mahali alikuwa amehuku, kumbe mawe imeshika mawe venye imeshika mawe hivi, kumbe mawe inaendelea kuvunjika pole pole, pole pole, pole pole. Alipokaribia hivi akasikia ka, akasema acha nipande pole pole sitoke. Akasikia ingine ka, akasikia mwisho crack. Na ameangalia wapi? So unafanya nini ikishatoka yote? Unapitia rivers, inarudi mbio, na huko chini ni mawe na msitu. Ungefanya nini? Ungefanya nini? Nani ungefanya nini? Ningeomba. Na wewe ungefanya nini? Unaomba mnapiga nduru. Hakuna mtu, ni mawe na ni miti huko juu, hata hakuna mnyama, maana ni baridi. Akaanza.
Teremuka mbio kama inamfuata, sababu imefungiwa hapa kwa kiuno na imefungiwa hivi. Sasa ile imetoka na mawe inakuja mbio. Alafu akakumbuka, haya kuna Mungu. Akakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa naendaga kanisa na tunaimbishwa juu ya Baby Jesus, lakini mimi sijaienda kanisa, niliacha kanisa. Akakumbuka, lakini Mungu si anaweza niokoa. Akasema, we Yesu, kama uko huko na unanisikia niokoe. Akasikia nini imeshikwa? Akasikia kamba imeshikwa. Ukungu imeshika kila mahali, mist. Haoni mbele, haoni nyuma, haoni. Ameangalia tu juu hivi, akiona upande haoni, hajui ako distance kiasi gani afike chini, na hajui mawe kiasi gani inamwangalia aangukie. Akasikia kamba imemshika, na kwa sababu kuna ukungu ile nzito, haoni hata nini imeshika kamba. Akanyamaza, amesikia kamba imeshikwa. Akasema, Yesu, kama uko niokoe. Akasikia sauti kutoka kwa hiyo mawingu ndani, akasikia akamwambia, kata kamba. Sema kata kamba.
Kata kamba.
Kama ni wewe ungekata? Na kama ni wewe ungekata? Hapana. Jamaa anajua kisu iko wapi? Unajua watu wakipanda milima wanaweka kisu, wanaweka chupa ya maji na vitu kila kaza. Wazazi, kama ni wewe ungekata?
Singekata.
Hata alisema sikati. Nusu saa ikapita. Akalia tena, Yesu, kama uko niokoe leo hii na mimi nitakutumikia siku ya maisha yangu yote. Akasikia sauti mara ya pili ikisema, kata kamba. Jamaa akasema, Sikati kamba. Yaani nimeshikiliwa hivi sasa, si Yesu aniokoe. Mara ya mwisho akasema, Yesu, kwa mara ya mwisho nakuomba, kama unanisikia na kama uko kweli niokoe. Akasikia kata kamba. Akanyamaza, hakusikia sauti ingine yoyote na hakuitana tena. Kesho asubuhi watu walimtafuta akakosekana. Watu wanapoenda kuzunguka mlima wakitafuta jinsi watampata, pengine alianguka akafa. Wakapata jamaa amekufa, amening'inia kwa kamba ambaye imeshika jani. Sio hata miti, imeshikiliwa na kama majani mpaka watu wanashindwa. Yaani majani inaweza shikilia mtu. Hata ukigusa hivi. Tena ako kwa ground 30 centimeters. 30 centimeters ni kiasi gani? Kutoka kwa ground 30 centimeters ni hapo. Imagine amening'inia hapo na mgongo 30 centimeters from the ground na ameshikiliwa na kamajani. Maana aliogopa kukata kamba. Yaani si alikuwa hapa karibu 30 centimeters. Angelikata kamba angesikia amefanya nini? Ameketi. Akakataa kukata kamba, anamlilia Yesu na akiambiwa kata kamba, hataki kukuamini nani? Yesu. So Yesu kama angemtii Yesu angeokoka. Akaanguka, akakufa akiwa amebakisha 30 centimeters peke yake afike chini. Yesu kweli alimuokoa, lakini kwa sababu alikuwa anategemea kamba, akakataa kumtegemea Yesu. Wangapi kuanzia leo tutamtegemea Yesu? Tuketi. Daudi anasema, natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Akaangalia pande hii, akaangalia pande hii, akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Naongea juu ya nani? Naongea juu ya Daudi ambaye alikuwa ametiwa mafuta ili kuwa mfalme katika Yerusalemu, katika wana wa Israeli kule Yuda. Baada ya kutiwa mafuta na Samueli, Daudi huyu akaanza kufukuzwa na Sauli aliyekuwa amekataliwa na Mungu asiwe mfalme tena. Akaanza kukimbia akitoka eneo hili, alikimbia kutoka Dan mpaka Beersheba, akazunguka nchi zote za Israeli, akawa anafuatwa na Sauli amuue. Mwishowe akaamua kukimbilia katika nchi ya Wafilisti. Kitabu cha Samueli wa kwanza, tuko sura ya 30. Lakini kabla ya sura ya 30 nitawaambia ni nini kinachotukia katika sura ya 29. Samueli baada ya kumtia mafuta hakumwambia utakuwa mfalme kesho. Alijua atakuwa mfalme baadaye, baada ya Sauli kutoka katika kiti cha enzi.
Lakini Sauli huyu ameanza kwa sababu ya sifa za Daudi kumfukuza amuue kusudi asipate ile vision yake. Naongea na kanisa, naongea na mtu fulani hapa ambaye kuna vision, kuna kitu Mungu amekutia mafuta uweze kuwa. Naanza na wafanyikazi wa serikali. Kuna watu ambao ni walimu, Mungu amekufanya kuwa principal, kuwa headmaster. Lakini sasa hivi watu wanapoona ile bidii uko nayo shuleni, wameanza kukutendea mabaya, wanaenda kichini chini na vitina. Wacha nikuje wafanyikazi wengine. Kuna wale ambao lazima mpande cheo, na Mungu kabisa amekutayarishia hiyo cheo. Hata kuna wengine mna act katika hizo cheo, lakini kuna wengine wanapita chini chini ambao wako katika hizo vyeo hawataki upande. Sikiza, fuatana na Daudi, Mungu atakupangia kitu siku hii ya leo. Matatizo yanapokuja, mali ngumu ya maisha yanapokuja, utafanya nini? Daudi akafukuzwa, mwisho akaona Israeli si salama pa kukaa, heri nikimbilie kwa adui zangu Wafilisti. Akakimbia pale, mfalme wa Wafilisti kwa jina Akishi akamkaribisha. Baada ya mfalme Akishi kumkaribisha, wakawa wanaenda vita na yeye, wanashinda. Asubuhi moja, wakati Israeli wamejipanga ili kuweza kuvamia Wafilisti, Akishi mfalme wa Filisti akasema, tutapanda, tutakwea tuweze kupigana na Israeli. Daudi, tuende pamoja. Akasema, naam bwana wangu, tutapanda tuende pamoja. Walipokuwa wanajitayarisha kupanda, kama mnavyojua kuna kuvizia timing, uweza kuvizia, wakafunga safari wakatoka. Daudi kwa sababu alikuwa amependwa na mfalme Akishi, akawa amepatiwa bonde moja mahali pazuri, palikuwa ni fertile. Kama unavyojua Daudi ni mfugaji, na alikuwa na ng'ombe, na alikuwa na marafiki, na alikuwa na wafanyikazi na jamii kubwa. Daudi akawa amepatiwa kitu kama kijiji, kama kule chini mahali ni fertile, kuna maji na kuna nyasi za kulisha wanyama. Daudi akasettle na watu wake na wafanyikazi wake na wale waliokuwa wamekimbia pamoja naye, watu wengi zaidi. Daudi akawa na kijiji chake katika mahali panaitwa Siklagi. Siklagi. Basi Daudi akaungana na watu wake akaambia, twendeni jeshi tumsaidie mfalme aliyetuhifadhi anaitwa Akishi, twende tupigane na Israeli. Walipokuwa wameenda safari ya siku ya kwanza, wakafika mahali wakaanza kuketi na wapangia strategy ya kuvamia nchi ile ya Israeli. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya pili, wanapanga ndio keshoe wavamie. Watu wakakaa wakamwambia mfalme Akishi, hatufurahi huyu Daudi huyu, vile tunamjua alitoroka bwana wake alitaka kumuua. Na kama tutajuaje, pengine masaa kama hii anataka kurudiana na yeye, si huenda akatuuza atuue sisi, ndio bwana wake Sauli ampende. Wachana naye, hatutaki yeye. Mfalme Akishi akasema, lazima twende na Daudi kwa sababu tutashinda. Wale watu wakakazana, sababu ni wengi na nchi ni yao, wakasema hatutaki Daudi. Ndiposa katika sura hii ya 29 nikimalizia mstari wa 11 ndio tuingie 30 ambayo ndio aya yetu, inasema basi Daudi akaamka asubuhi na mapema. Hiyo ni siku ya tatu. Akaamka asubuhi na mapema kwenda na watu wake, yeye na watu wake kwenda asubuhi kurudia nchi ya Wafilisti, na Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli. Sura ya 30 aya ya kwanza nitasoma mfululizo mpaka 6. Neno la Bwana linasema, ikawa Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakafika, waliokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu. Hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi hiyo ni mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, na tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto zao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo na Daudi na watu waliokuwa pamoja naye Wakainua sauti zao na kulia walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. 6. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana asifiwe. Mnajua vita ama mnasikia? Kama hujawahi sikia vita, uliza wale watu wa 92 waliopata clashes. Mahali nilizaliwa nikiwa mtoto, kabla ya kurudi nyumbani sehemu za Bomet, nimezaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu almaarufu Burnt Forest. Na nikisema Burnt Forest mnajua vizuri sana vile vilitokea. Pengine wengi wenu hawajui, ilikuwa mwaka wa 92, sikuwa mtoto, nilikuwa tu nimekaa mahali. Nilikuwa hiyo ndio mwaka nimefanya darasa la 8. Kama umezaliwa baada ya hiyo, si utajua hata mimi niko na zamani yangu kidogo. Na wale walioko mbele kidogo, si mnajua vile vilitokea Kenya. Ilikuwa jioni moja tumeenda kanisani kama sasa hivi. Tunatoka baada ya lunch, tulikuwa na mshiriki mmoja alikuwa anatulisha, alikuwa na uwezo wa kulisha kanisa, alafu tunakula githeri. Shida ya kwamba kanisa za siku hizi wanasema hatutumii githeri, wanataka mchele na spaghetti na vitu rahisi rahisi na chapo. Tulikuwa tunakula githeri watu wote na hatukuwa na shida ya tumbo. Hii shida zenye zimekuja saa hizi. Siku ile tutaongea juu ya family life, tutaongea juu ya kwa nini familia zinaathirika. Lakini wacha niache hapo. Tumemaliza kula lunch hivi, tunataka kurudi kipindi cha saa 8. Mama mmoja ametoka kule kwetu speed mpaka kanisani, akasema munakaa kanisani na watu wanauliwa. Mtu akisema hapa happy Sabbath, kuna mwenye angejibu? Kanisa liliingia na msisimko. What? Kila mtu akaanza kukimbia. Niliona siku hiyo. Saa zingine ukishika mtoto hivi tunataka kurusha jivu, mtu anakuambia, "Hey, unaumiza mtoto." Siku hiyo niliona mtoto akivurutwa na mkono moja, anavurutwa na mama kuanzia hapa mpaka huko nje. Akifika huko nje hakuna kusaisai, ndio unashika hivi na unaizungusha unarusha hapa na ni mbio. Kufika ikakuwa sasa kwamba kumbe haijawaka vita, ilikuwa ni fununu. The rest of the story tulilala nje. Kama hujajua clashes, tunalala msitu. Tunakuja kama wanaume, tunaambiwa wanaume muende mchungulie. Mnatoka msitu mnaangalia area imekaa nzuri, ni kama moshi, hakuna moshi moshi za manyumba zinaungua. Mnakuja mnaangalia area kama kuna mtu anajificha, mnatokezea. Mkiona hakuna, mnarudi sasa mnaambia kina mama, nchi iko shwari. Mnaingia mnapika asubuhi, mnakula, mnaenda mashamba, mnafanya kazi haraka haraka. Saa 10 jioni tumepika. Kurudi msitu haraka mapema. Kama hujawahi uliza vita, uliza Daudi. Wameenda vita, wameenda kupigana na adui. Adui mwingine akakuja kupitia nyuma, akapanda Negebu, akaingia Ziklag. Hao ni Waamaleki. Wanapigana huko, adui amekuja huko nyuma, ameanza kuvamia. Daudi wanaume anakuja anasema, hata kama wametukataa. Yaani Daudi anakuja anasema, twende story. Yaani story zinawaka. Niaje? Mke wangu atanikumbatia nitakapofika. Unajua niko na Cherotich, akiniona tu hivi mtoto wangu natumai atanisalimia anikumbatie. Anaona dadi, dadi akikuja. Kuna mwingine hapo anatarajia kale kaumbwa kanakuja na kufanya mkia hivi. Yaani kila mtu alikuwa na taarifa yake. 3 days hujaonana na familia. Yaani unakuja unatarajia kile unatarajia. Kuna mwingine anajua mtoto fulani atakuja amrukie. Kama wangu nikifika lazima aulize, baba umeniletea nini? Anasema sasa wacha tupitie hapa kantin nichukue kamkate. Naona Daudi anakuja na kamkate kake, mwingine anakuja na tuscones, mwingine anakuja na soda na kadhalika. Wanakuja kusalimia familia. Yaani mimi ninapoona pale chini Negebu pale Ziklag, wanapofika mahali hivi kuangalia, kumeharibika. Yaani kijiji kizima Huoni mabati kama hii. Na kama ni jamii tunayotoka, mimi natoka Kalenjin, tuko na zile nyumba tunaita Kanu House. Mnajua Kanu House? Watoto wadogo hawajui Kanu. Kanu ni chama ingine ilikuwa inainua kidole kimoja. Na kuna nyumba za huko kwetu kijijini, haziko hapa Kericho, zinainua kidole ngapi baba? Yaani unaona kanyumba kamekaa hivi, inaitwa Kanu House. Iko na kidole moja juu hivi. Kwa Kikale tunaita kimonjo gutu. Nimesema nini?
Kimoja.
Hiyo hiyo. Sasa ukikuja na ni nyumba ya nyasi, ikishika moto huwa inaendaga kabisa mpaka inakubakia kakitu ka round hivi kama sufuria. Yaani imagine Daudi anaona imeshawaka moshi moto mpaka tumoshi kidogo imetoka, yaani imeungua yote kila kitu, anakuja anaiangalia hivi. Alafu ile umbo ulitarajia hata ikuje ikulaki hakuna, mke wako akulaki hakuna, watoto wakuja wakukimbilia hakuna, dadi dadi baba hakuna. Alafu wewe ndio unakuja sasa umebeba kamkate. Ukiangalia kutoka juu hivi, kama unaona pale Nyagacho hivi, unaona kumeenda flat. Kama ulikuwa na nyumba ya mbao imeenda to ashes. Heri kama ulikuwa na kale kaudongo kana aerial juu hivi, at least unaona kamebakishwa kitu kama kabakuli hivi juu imeungua. At least bado uko na kakitu unakaona. Ya mbao imeenda flat. Alafu wanaume mnakuja mkijitia jea. Ah, mimi kwanza leo sitoki, naenda tu nikae ni relax hapo kwa kiwanja na familia yangu. Alafu kuchungulia hakuna hiyo familia. Biblia inaniambia, ijapokuwa wasaikolojia wanasema wanaume ni ngumu kulia na wanatushauri tulie. Na mtu anasema haki ukiona mwanaume amelia ni kubaya, ni kubaya. Lakini Biblia inaniambia walilia, wakalia mpaka wakawa hawana nguvu ya kulia tena. Soma Biblia yako uangalie pale. Yaani kama kuna mtu analia, analia. Unapata watoto hawa wadogo, especially vijana, wanachapa wanachapa, analia analia, unapata analia, ameachwa, analia pale nje, anasema inafika mahali kilio imezidi sasa na ameshindwa, unapata analia, alafu unapata sasa wakati hiyo imeisha, ni vile amtembelei watoto. Rafiki zangu ni watoto wanalia, unapata sasa analia, anaanza kuketi chini, anaanza kucheza cheza, anaanza kucheza. Yaani Biblia inaniambia walilia ni wanaume, si watoto wadogo. Niko na aina mbili za kulia, wacha niwataarifu. Kuna mbili aina ngapi za kulia? Enda unajua aina ngapi za kulia? Moja tu. Wacha niwaambie wamama, mtaniunga mkono. Kuna kulia ya kwanza, machozi hutoka hapa katikati ya macho. Na hiyo machozi ikitoka katikati ya macho haiendagi kwingine, inakujaga ikiteremka na inaambia mapua, are you there? Inakuja ikigonga gonga huko ikiambia are you there? Hodi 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 hodi. Mapua naye inakuja inatokezea vitu zingine, inaitwa makamasi, inasema we are here. Wanakuja wanaungana, wanaambia tumesikia kilio chenu, kwa hivyo tufanye nini? Anasema twendeni tu, twendeni wote. Anasema tu wanaandamana, wanaandamana, zinatoka hapa zinateremka, zinapita kando kando ya mdomo ama zinapita hapa juu na zinasalimia mdomo. Mdomo mko? Anasema tuko. Wanaungana na mate, zinateremka chini na zinaangukia kwa nguo. Ukisikia hiyo ikifika kwa mdomo, unasikia zina taste chumvi. Hizo ni za uchungu, na mtu analia kabisa. Unapata mama anakimbia, haki pole kabisa, pole kabisa. Sasa hata ufungi mdomo, zinateremka tu hivi, unapata mama anakuja tu anakushikilia, pole pole kabisa. Inakuaga ni ya machozi. Kilio ya pili, kilio ya pili, kuna kilio ya machozi zinazotoka upande, hizo hazitoki katikati. Sasa nyinyi hamuoni, niliwaambia mkae hapo. Nani aliwakataza muende hapa? Ama mmeandikiwa ya Wajemi na Wamedi? Sasa zingine mnakaa huko mnaungana na watu muone vitu. Sasa mkikaa hapo hamuoni. Bahatikeni kukaa huko. Hamtatolewa kwa ushirika kwa sababu ya kuondoka hapo mbele. Hii ni taratibu tu na haijaandikwa mahali ya tukae hapo. Nasema nini? Machozi ya kwanza kwa wale ambao hamkusikia, nimesema inatoka hapa katikati. Ikiteremuka inaungana na makamasi na inaungana na mdomo, ina taste salty. La pili, Inatoka kando kando ya macho huku. Brother, inatoka wapi? Kando. Na hiyo inaandamana na mdomo uliofunguliwa wazi. Siku hiyo mapua haisumbuliwi. Kwa hivyo hata watajua nini inatendeka na haiwezi toka makamasi, maana hawajabishiwa. Zinapita hivi zikienda, hata kama umeinama hivi, sijui ziko aje, sijui zilitengenezwa aje, zinapita huko. Sasa mnaniambia ni miracle, si miracle, sikieni wamama msicheke, maana inawa affect. Hiyo inaandamana na mdomo uliofunguliwa. Ha! Unakuja hivyo unapata. Wacha nitumie huyu kwa sababu alitoka huko mahali ambapo nililelewa, ile kanisa tulikuwa huko Burnt Forest kitambo. Ama umetoka wapi? Huko chini? Pamoja na huyu ndugu anatoka Sochoi. Kanisa langu la kwanza lilikuwa linaitwa Koilu Gate. Wakati wa Koilu Gate District tulikuwa tunaungana na Sochoi District kwa makambi ya siku hizo nikiwa mtoto. So mkiona nikiangalia brother anajua mahali tumetoka. Nasema nini? Unapoangalia zile machozi, unaangalia anaitwa Jael, eh? Na wewe unaitwa nani? Wewe mama, naongea wa mama. Irene. Wametengana miaka mingi sana. Alafu unapata anatembea hivi, anapotembea hivi, Jael anaambia, Irene, ni wewe. Alafu haya Jael, ni wewe. Haya, alafu unapata mdomo, haya, alafu nakumbuka, wanakumbatiana, haya ni wewe, ni wewe. Ukiwaangalia macho vizuri, utaona tu machozi tunatoka na haikuji hivi, zinaenda hivi. Hiyo ni kilio ya pili. Haya ni wewe, haki sikuamini ni wewe. Alafu unapata yaani ni wewe kabisa. Hiyo ni machozi ya pili. Naongea na Daudi ambaye yake ilizidi hizo. Wacha nirudie hiyo aya. Inasema hivi, Samueli wa kwanza sura yake ya 30 aya yake ni ya 5 na 6. Inasema hivi: nao hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wamesema ya kwamba atapigwa kwa mawe. Yaani wanaume walipokwisha wamelia, kuna mtu analia, yeye analilia mke ngapi? Moja. Unajua kama hujawahi fiwa, usiwahi enda kwa mazishi unaambia mtu, "Aki nyamazeni, poleni kabisa, tulieni, ninaelewa." Unaelewa nini? Wewe mwenyewe hata hujawahi potea, ukipoteza Bible unatusumbua hapa. Nani amechukua Bible ya just Bible ya 10 bob, unatusumbua kanisa nzima. Siku ile utapoteza mtoto. Nilienda mazishi mahali, nikapata mtu amepoteza mume, tena ndio tegemeo kabisa. Ameacha watoto wawili hapa. Na walikuwa wasichana. At least angepata na mwanaume ongezea ndio kuwe na ndume kwa hiyo nzuri. Na msichana mama ya watu alikuwa anatarajia hii mwaka atapata kijana. Mama wa watu kabla hajapanga mpango wa kupata kijana, mume amekufa. Watu wanakuja, mama, hii kitu usilie, Mungu anasema usilie. Nikamwangalia hivi, ati Mungu alisema usilie. Wewe unaelewa kenye unasema? Aki usilie, Mungu anasema msilie kama wasioamini. Hii kitu ninaelewa. Wakaongea, wakaongea, wakamaliza. Nikaambiwa utaongea. Nikaambia kila mtu aongee mpaka mwenye kusema vote of thanks aongee ndio ninene kitu. Akaniangalia. Walipomaliza nikaambia hao wote mnaongea, asanteni kwa sababu mmeongea maneno ya stahili. Akaniangalia ni nini? Nikaambia mnaongea, mliowahi poteza nini? Mlipoteza mtu lini? Ndio naambia mtu saa hii ati nyamaza. Ninaelewa. Nikaambia dadangu, lia kabisa. Mimi mwenzako nakupata, wewe lia kabisa. Ikiwezekana lia kabisa, hatukuji kukuambia nyamaza au amekudanganya. Mimi rafiki yako nimekuambia sikudanganyi. Akaniangalia hivi. Hai, huyu anasema. Nikamwambia mimi nilipoteza mama mzazi, nimepoteza mtoto wangu wa kwanza kijana, nimepoteza mtoto wangu wa pili msichana. So nimepoteza watatu wakiwa wamefuatana hivyo. Lia mama, itaisha. Na baada ya kuisha utawafariji wenzako vile nakufariji. Watu walipoenda akaniambia, haki brother, wewe ndio unanielewa. Daudi hakuna mtu angemnyamazisha tena, wake wawili, naye mwenye anataka kumpiga mawe amepoteza moja, Ahinoamu yule wa Jezreel, na nani mwingine, Abigail mke wa Nabal yule mjinga wa Karmel, wake wawili. Yaani kwa lugha nyingine kwa Kikale tunamuita yeye ni koplo.
Ako na ngapi? Si sergeant. Yaani amepoteza wawili na hao wote walikuwa na watoto, haoni hata mmoja. Na hakuna mtu, Biblia tu ndio inatuambia sisi hawakuwaua wowote. Sisi ndio tunajua hawakuuawa. Daudi alikuwa anajua hawajauawa. Hebu imagine wewe mama, ewe baba, uko na watoto wamesoma. Ndugu mmoja nilimwona nikamhurumia sana. Ndugu huyu wamezaa mtoto mmoja kama dawa. Hiyo ndio msemo ya Kikale, msichukulie hiyo ni ya Kikale peke yake. Yaani tunazaa mtoto mmoja kama dawa. Akamsomesha akiwa form 3. Shetani naye ni nani? Akaleta kaugonjwa mtoto akakufa. Na mumekaa mumezeeka hivyo, sasa mtaanza wapi? Daudi anaangalia tumeanza kukomaa, watoto ndio hawa. At least hata mwingine alikuwa anafikiria, acha tumalize vita nikuje nipeleke mtoto wangu kutoka half term aende college ama aende secondary. Ndiye anaangalia hata hakuna. Wacha hata hakuna. Angalia mama angebaki tungeanza kuzaa mwingine tubembeleze. Hakuna hata hiyo mama. Unafikiri utanyamazisha huyo mtu? Alafu naye watu badala ya Daudi, at least wewe ndio umepoteza nyingi kuliko sisi. Wakamwambia lazima ufe. You must die. David must go. David must go. Wakashika mawe. Wakamwambia katika mstari wa 6, tutakupiga mawe. Kupiga mawe itatoa solution. Swali la kanisa ni hili: unapofika mwisho, mpaka wale wafanyikazi wenzako, familia yako wameamua you must go, umekuwa kikwazo kwa hiyo familia, utafanyaje? Wakati unahisi ya kwamba kila mtu mpaka kanisani wamekudharau, hawakudhamini, wewe si mtu tena. Ukienda kijiji wanasema hata anakaa sura mbaya, angalia anakaa kama shetani. Ukitembea pale watu wanaona kama umevaa smart, wanasema unanuka. Ukienda pale wanasema anaharibu maisha yetu. Ukifungua biashara wanasema unaleta mkosi. Ukiingia kwa gari unaambiwa shuka, tunaweza pata ajali, shuka chini, wewe ni nani? Unapofika mwisho unafanya nini? Daudi yeye akaambiwa kwamba lazima apigwe mawe. Daudi akaangalia, yani mimi ninalia, niko katika same problem, niko taabu kama yao, hata nimezidiwa. Akaona, akatazama milimani, akatazama wapi, nikiweza kukimbia naweza kutoboa kweli. Nikiwa sehemu za pwani nilikuwa na maringo moja tu, jina ya Kikale, si jina langu, ya Kikale tu. Mtu akiniambia unajua ninaweza kimbia, naambia unajua mimi ni Mkale. Yaani hata mimi sikimbii sana. Nikamwambia unajua mimi ni Mkale. Unajua ninaweza kimbia, tuwekeane 1000 tukimbie. Mtu anauliza kama ni Mkale, sikimbii na nani? Daudi yeye hakuwa Mkale. Akafikiria nikichomoka hivi, ni wanaume wangapi akawaangalia, nikichomoka nikimbilia ile mlima nitaponyoka kweli? Akaona zile mawe zitalanda kwa mgongo, anakufa tu. Akaangalia na hii milima, jamaa bado niko barubaru, maana mimi nilikuwa mtu wa vita. Nikipanda haraka haraka nifike juu, nitaweza kweli? Nitagongewa hapo ya kichwa, nitaanguka kama gunia. Akaona msaada wangu hawezi kuwa juu ya milima, na nikikimbia hivi nchi tambarare, hawa jamaa watanitega na watanimaliza. Sasa nifanye nini? Daudi akajua hakuna pengine pa kukimbilia. Kuna watu wameweka maduka, wameweka duka kubwa, zinaamka zinaanguka. Na taarifa mpya ni kwamba duka zote za jumla zilizo Kericho zingekuwa zinapaswa ziwe zinaongozwa na Waadventista wa Sabato na zimefungwa leo. Si vibanda. Ukifanya kibanda leo lazima uinuke. Mwisho wa mwaka lazima ukuwe angalau na duka. Umetoka kibanda uingie kwa duka, uingie kwa wholesale, uingie kwa vitu kubwa kubwa. Wakristo, ukiajiriwa leo lazima upande cheo. Wewe Mungu wako ni mkubwa. Shida ni kwamba tunapoendelea katika hizo tuanze kujiingiza katika kutafuta riziki. Kuna watu ambao wanasema lazima uweke kitu kwa duka ndio duka yako iuzwe. Kuna watu wanasema lazima uweke kitu kwa ofisi ndio mkubwa akupandishe cheo. Nasema hivi, Daudi alipoona kwamba matatizo yamezidi, alienda wapi? Namalizia mstari huo wa 6. Sitasoma zaidi ya hayo kwa sababu Ya watu waliokuwa wamesononeka, nilikuwa nimefika hapo, kila mtu kwa ajili ya wake zake na binti zake. Lakini sikia hiyo vizuri, lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Amina. Hata uchumi ukiharibika, magonjwa ya kuja namna gani, biashara iende chini namna gani, nitajitia nguvu kwa Bwana. Ukiendelea katika kisa hicho utampata Daudi akiwaambia Mungu, niwafuate. Daudi akaambiwa na Mungu, ndio wafuate. Aliwafuata. Wakati watu wanapambana wakitaka kusema atampiga Daudi kwa mawe, Daudi amefuata na akarudisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara yako imeharibika na kuna pesa ambayo umepoteza, Bwana anataka kukurejesha, lakini kwanza jipe nguvu kwa Bwana. Hakuna lingine, lazima ujipe nguvu kwa Bwana. Umeona ni kama biashara yako inaenda marama, familia yako inakaa kama inatengana, ukijaribu hili ama lile haliendi. Nataka kukupa taarifa mpya siku hii ya leo, Mungu yuko tayari kukusaidia. Je, uko tayari kumkimbilia? Wakati watu wanasema ya kwamba eneo hili siwezi kuishi, kuna mazingaombwe, mimi nakupa taarifa, usihame, wacha wahame, jipe nguvu kwa Bwana. Kuna wale ambao hawajaajiriwa kazi, wanatafuta kazi kwa mapana na marefu, na wanauliza, do you know anybody? Shika makaratasi unipelekee kwa somebody. Wachana na hiyo, wachana na hiyo, jipe nguvu kwa Bwana leo hii utashinda. Kuna wale ambao mnaona watoto wenu wameshindikana, hata wengine wameacha kanisani kuja, wamemwacha Yesu. Ukimuuliza dada fulani, kwa nini huendi kanisani? Anakuambia mam, situmii. Hiyo ni kumaanisha, anakuambia mam, mambo ya church situmii. Ni wakati wa kujitia nguvu kwa Bwana amrejeshe mtoto huyo. Wangapi pamoja nami wako tayari kusema, Baba, najitia nguvu kwako, unirejeshe yote niliyopoteza kwa kusimama. Nataka kuomba na wewe, na ninapoomba na wewe natoa kisa hiki ili kusindikishe zaidi. Kijana mmoja kule kwetu, kijana mmoja kule kwetu, baada ya kujitoa kwa Bwana akawa ameambiwa na wazazi wake ya kwamba huwezi acha dini ya baba na mama ukaenda katika dini hizo potovu ambayo inaitwa SDA. Mtoto akasema, Mungu nakukimbilia. Baada ya kijana huyo kukatazwa, akaambiwa na baba yake, nikikusikia ukienda kanisa hilo nitakukataa kuwa mtoto wangu, almaarufu kwa Kiingereza I will disown you. Mimi ninamwona huyu mtoto akiwa na ujasiri. Asubuhi hiyo hakuamka akiwa amekunywa chai, maana alijua kitambo chai itengenezwe, baba ataamka na kunikataza niende kanisani. Kijana akaamka mapema kabisa, hakunywa chai, mama hajaamka. Mtoto akakimbia, akachukua Biblia yake, akachukua vitabu vyake vya nyimbo kidogo za kitoto, akakimbia kanisani. Akaamua nitakula kanisani. Wamama wakamlisha kanisani wakati wa mchana, jioni akarudi. Baada ya Bible study ya jioni, saa 10 jioni akarejea nyumbani. Kijana alipokuwa akija, akakuta baba amekasirika, ameambia huyu mama, wewe nilikukanya mtoto asiende, unakataa, leo utatambua huyu kijana na mdisown. Kijana alipofika nyumbani akakuta baba amekasirika. Kwa kwetu tunasema amekasirika mpaka hapa. Akaambia mtoto, shika chochote unataka kuondoka kwa hii nyumba na uende kabisa. Mtoto bila tashishi, bila wasiwasi, akaingia kwa nyumba, akaanza kuimba, nilipotoka kabisa. Akapanga bagi yake, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi. Baba akasikia, nimesema harakisha. Kijana akasema sawa. Dadi akamwambia usiniite dadi yako, kwenda huko ukapata dadi mahali nilikwambia usiende. Kijana akachukua bagi yake akaanza safari. Mama kwa huzuni na majonzi anaangalia, nikasusurika sana, Uchungu. Wewe ni mzazi na wewe. Natubu Bwana narudi. Baba kuangalia kweli mtoto anatoka kwa mlango, amebeba bagi yake ya vitabu na tunguo tudogo, anaenda asiko kujua. Mama akaanza kwa nyuma kushindwa, mwanangu anaenda wapi? Wacha nimfuate. Kijana akaendelea akatoka nje, akaanza kukanyaga main gate, anaendelea, nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lake lanivuta, sasa narudi. Baba naye akaangalia akauliza, hii mama mjinga nilimkataza naye anaenda wapi? Yaani anaenda wapi? Mtoto ako kwa gate, mama ndiye amefika kwa mlango pale main. Baba naye akasema, wacha nione hii mama mjinga anaenda wapi? Anaye akaanza kufuata. Kijana amekanyaga barabarani huyo. Imepita ndilo tumaini langu, sasa narudi. Yesu alinifi. Amekanyaga main road ule akatelemuka kabisa, narudi. Baba akashinda, ama kuna baba mwingine kweli? Ai, hii imezidi. Dadi, dadi, hebu ningoje. Hiyo ndio baba anamwambia, dadi, dadi, hebu ningoje. Wa kwanza kugeuka alikuwa ni mama. Ha? Kumbe alikuwa anatufuata. Kijana naye kule mbele akageuka. Ha? Watu wananifuata, akasimama. Dadi, dadi, rudi kidogo. Siko nimefikiria, njoo tuongee. Damu, kijana amerudi, damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye. Wa kwanza kumkumbatia akawa ni mama yake. Baba kwa majonzi na huzuni akakimbia akawakumbatia wote. Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, Bwana narudi. Kijana alipomaliza wimbo huo, baba yake na mama yake wakawa wamepiga magoti na kumwambia, tusamehe, kuanzia leo hii tunaenda kwa huyo baba yako utupeleke. Je, maisha yanapokuwa magumu unakimbilia nani? Je, ni unaangalia wengine ili wakuzuia kumwendea kwa huyo Mungu? La hasha. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana kwa sababu aliona hakuna msaada mwingine, msaada unatoka kwa Bwana. Wangapi pamoja na mimi tunamwambia huyu Bwana tunakimbia kwako? Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakukimbilia masaa ya mchana. Tumechoka maovuni Baba, na sasa tunarudi. Tumesumbuliwa na hali ngumu ya maisha, tumesumbuliwa na hali ya kiuchumi, tumesumbuliwa na kazi zetu na familia zetu, ila Yesu leo hii tunakimbilia kwako, utupe nguvu. Ngome za yule shetani ambazo amezijenga katika miji yetu, katika kazi zetu, ama biashara zetu, ama masomo zetu, Baba, angusha ngome hizo katika jina la Yesu Kristo. Simamisha ufalme wako tuweze kukua na kulaki mawinguni. Asante kwa sababu leo hii nyumba zetu zinastawi. Asante kwa sababu leo hii kazi zetu zinainuka. Asante kwa sababu leo hii biashara zetu zimesimama. Jina lako litukuzwe Baba, maana wewe ndio ngome na kigao. Tunakimbilia kwako leo hii. Jitukuze, uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.